Pongeza waheshimiwa sana madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa shughuli zote mnazoendelea kufanya. Nimepita tu pale Mwenge nikaona kuna stendi nzuri, nikasema hii ni kazi nzuri ya waheshimiwa diwani katika kuhakikisha kwa halmashauri ile ni stendi nzuri, inang'aa, ni ya kisasa. Lakini basi nije kwa dakika 5 hizo ambazo tumeweza kupewa. Kimsingi ni kwamba serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Ardhi ilikuja na wazo na lengo zuri la mradi ambao unalenga moja kwa moja kuboresha maslahi ya wananchi kwa sekta ya ardhi, lakini pia kuwainua kiuchumi. Mradi huo unatambulika kama mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi nchini. Kwa lugha yetu ya wenzetu wanaita Land Tenure Improvement Project. Mradi huo ni wa miaka 5 kuanzia mwaka 2022 mpaka 2027, na mradi huo unalenga kuweza kutoa hati 2,500,000. Katika hati hizo 2,500,000, hati 500,000 zitatolewa upande wa vijijini kwa maana ya zile hati za kimila. Lakini hati 2,000,000 ikiwemo hati za kawaida 1,000,000 na leseni za makazi 1,000,000 zitatolewa upande wa mjini. Kwa hiyo katika upande huu wa mjini ndipo ambapo pametufanya na sisi leo kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tuweze kufikiwa na mradi huu. Kwa hiyo kwa upande wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, mradi huu unaenda kukamilisha kwanza changamoto ya urasimishaji ambayo imekuwepo na kumekuwa na malalamiko kwa wananchi. Kwa hiyo mradi utakamilisha upimaji wa maeneo yale ambayo yalikuwa yamekwama katika zoezi la urasimishaji. Lakini pia mradi unakuja na usogezaji wa huduma jirani na wananchi. Katika usogezaji huo wa huduma jirani na wananchi, tunaenda kwa mfumo ambao wizara imebuni, tunauita ardhi kliniki au kliniki ya ardhi. Kliniki ya ardhi ni nini? Kliniki ya ardhi ni huduma ambayo tunaitoa katika maeneo ambayo wananchi wanakaa huko. Kwa maana nyingine, badala ya mwananchi kutoka Madale aende mpaka posta pale kwa ajili ya kushughulikia au maombi yake ya hati, sasa sisi wataalamu wa serikali ambao serikali ndio inayotulipa na inatuwezesha kupitia kodi za wananchi, tunawafuata wananchi hao katika maeneo yao na waweze kupata huduma za ardhi. Huduma wanazozipata ni pamoja na huduma ya maombi ya hati, ambapo muda sasa wa kushughulikia hati umepungua kutoka wowote unaojua wewe mpaka siku moja. Kwa hiyo mwananchi akija asubuhi na nyaraka zake, tuna uwezo wa kushughulikia ombi hilo na akalipia gharama zile stahiki, statutory fee, na mpaka jioni au mchana ana uwezo wa kupata hati kwa siku moja. Kwa hiyo tumeamua tuwafuate wananchi katika maeneo yao badala ya kila siku kumsubiri mwananchi aje Kinondoni alete faili, baadaye faili litoke liende posta pale. Kwa hiyo katika utekelezaji wa mradi huu, hatua ya kwanza ni hiyo ya kuhakikisha wote ambao tayari wamepangiwa, wamepimiwa, wanamilikishwa viwanja vyao kwa kuwapa huduma kwa muda mfupi ambao sisi tumeweka wa siku moja. Kwa maana hiyo, wale wote waliopimiwa kwenye mitaa yote, iwe ya urasimishaji iwe sio ya urasimishaji, wanaruhusiwa kufika katika maeneo yetu hayo na tutawapa huduma waweze kupata hati kwa muda mfupi. Na uzuri, waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Rais amepunguza gharama za umiliki. Gharama ya maombi application fee ilikuwa ni 20,000, lakini imepungua kutoka 20,000 mpaka shilingi 5,000. Kulikuwa na gharama ya ramani 20,000 deed plan fee, lakini Mheshimiwa Rais ameridhia iweze kuondolewa kwa maana kufutwa kabisa. Kulikuwa na gharama ya cheti, hati ile maandalizi ya cheti 50,000, lakini Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba gharama hiyo ipungue kwa zaidi ya nusu, kwa maana ya sasa badala ya 50,000 ni 25,000. Kwa hiyo mnaweza mkaona namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inaendelea kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Sasa nini tutafanya Kinondoni? Kinondoni la kwanza Tutaanza kuhakikisha wale ambao wameshapimiwa wanapata huduma hiyo. Na huduma hiyo, waheshimiwa madiwani, tumepanga Mungu akipenda tuanze tarehe 11 mwezi wa 12. Tarehe 9 mwezi wa 12 tunahitimisha, tunafanya kuahirisha Ubungo. Tulishaanza zoezi hilo linaendelea na wananchi wengi wanapata huduma ya hati. Kwa hiyo tukishaahirisha tarehe 9 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, tunategemea Jumapili tutafanya lojistiki za kuhamisha tenants na vitu vingine. Kwa hiyo tarehe 11 asubuhi mwezi wa 12 tutaanza rasmi kwa muda wa siku 25 mpaka mwezi mmoja, wale wote ambao viwanja vimepimwa wapate hati katika manispaa hii ya Kinondoni. Lakini pili, tunategemea kabla ya mwaka haujaisha tutakuwa na timu za wataalamu ili kusudi yale maeneo yetu tunayotoka katika kata zetu tunazoongoza, ule upimaji uliokwama ule, sasa kutakuwa na timu za wataalamu wa serikali na tutawaajiri wengine wa muda mfupi watusaidie kukwamua upimaji ule, wananchi wafurahie maisha yao, wananchi wafurahie ardhi yao, wawekeze, migogoro ipungue. Tufanye mambo mengine na tusibakie kushughulikia migogoro ambayo tunaweza tukaimaliza tu kwa kupanga, kupima na kuhakikisha kila mtu ameweza kumiliki ardhi yao. Kwa hiyo wito wetu kwenu, tunawaomba tuweze kuridhia wazo hili. Tayari lilishawasilishwa katika vikao mbalimbali ndani ya manispaa hii, lakini tukaona pia waheshimiwa madiwani, kwa sababu nyie ndio wawakilishi wa wananchi, tuje kwenu tuliwasilishe kwenu ili kusudi muweze kulizia, na kama mkilizia basi tuendelee na utaratibu wa wataalamu wa kuanzia tarehe 11 mwezi wa 12 muone kabisa wananchi wenu wakipata huduma za hati huko mitaani. Lakini pia tuandae, tukamilishe kuandaa direct team zije zikwamue upimaji ule na migogoro ya ardhi tuimalize, kwa sababu ni maelekezo. Lakini kabla ya kumaliza pia, waheshimiwa madiwani, utekelezaji wa mradi wa uboreshaji usalama wa miliki ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Kwa wale ambao mna ilani ya uchaguzi, sekta ya ardhi page 119 mpaka page 121 imeelezewa pale. Tumepewa jukumu la kuweza kugawa hati, kuandaa hati, kuhakikisha wananchi wanamilikishwa mjini. Tumepewa pia jukumu la kuhakikisha kwamba tunarasimisha makazi kwa kuyaboresha ambayo yalikuwa yameendelezwa bila kupanga. Kwa hiyo ni waondoe hofu, lakini tuseme hii sasa ni fursa. Kwa nini pia ni fursa? Kwa sababu tuna halmashauri 184 nchini, lakini ni halmashauri 41 na nyingine kadhaa ambazo tunaziongeza, ikisha kuwa rasmi tutazitaja, lakini mradi ulilenga kuweza kutekeleza katika halmashauri 41. Sasa fikiria halmashauri 41 kati ya 184 na nyie Kinondoni mmebahatika. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mheshimiwa Rais kuweza kuleta mradi huu ambao una manufaa makubwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, niombe kuwasilisha hili kwa ajili ya ridhaa yenu. Asante sana.
Asante sana.